Kitambulisho hicho ni ishara tosha kuwa ni wakati wa kujitosa nyugani. Karibu tuandamane hadi tamati. Kama kawaida, wengi wananiita Karanja David ama ukipenda KD. Asiya Sururu Mohammed alimaliza katika nafasi ya nne kwenye shindano lake la upigaji makasia kitengo cha PR1 Single Sculls kwenye michezo ya Olimpiki ya walemavu inayoendelea jijini Tokyo nchini Japan. Asiya aliandikisha muda wa dakika 13 sekunde 45.50 na kumaliza katika nafasi ya nne na sasa atashiriki mchujo wa kufuzu kwa fainali hapo kesho. Katika riadha, wanariadha Rodgers Kiprop na Wilson Bii walimaliza na nafasi za 4 na 9 mtawalia katika mbio za wanaume za mita 5000 kitengo cha T11.
Matumaini ya Kenya ya kujinyakulia nishani za kwanza katika michezo ya Olimpiki kwa walemavu yanayoendelea hapa Tokyo, Japan, yaligonga mwamba huku ratiba ya riadha iking'oa nanga. Nahodha wa Kenya Rodgers Kiprop na msaidizi wake Alpha Malinga waliridhika na nafasi ya nne kwenye mbio za mita 5,000 ambazo mshindi alikuwa Mbrazilia Yax Yetsin aliyeweka muda wa dakika 15 sekundi 13.62. Kiprop alilaumu kukosa makali wakati wa kukamilisha mbio hizo.
Mimi mwili wangu ilikuwa sawa, lakini kwa ile lap ya mwisho ambayo ni kick, hiyo ndio ililemea. Hali ya joto ndio ikanifanya sababu nikaibuka hiyo nafasi ambayo nimekuwa siku ya leo.
Mkenya mwingine katika mbio hizo Wilson Bii ambaye ni mshindi wa shaba katika michezo ya Rio ya mwaka 2016 akisaidiwa na Robert Tarus alimaliza katika nafasi ya tisa na kulaumu hali ya joto jingi ambayo ilimlemea.
Kwa furaha yangu nasema ya kwamba ingawa nimechukua namba ile yenye sikuwa natarajia, pia nashukuru Mungu kwa yote kwa sababu hii climate ndio imenitatiza sana kwa sababu ni joto mingi sana. So kwa hisani ya Kenyans ambao walikuwa wanatuombea na washukuru pia.
Kabla ya mbio hizo kuanza, karibu wanariadha hao wa Kenya kutoruhusiwa kushiriki kutokana na ukosefu wa folder kipofu, yani blindfold, lakini wakapokea msaada kutoka kwa timu ya Brazil.
Kwanza pale kwa quorum hatukuwa na hisi ya ndani, hiyo ndio hatukuwa nazo kwa sababu wakatuambia kwamba tunataka tujinunulie, so wakatuambia kwamba nyinyi leo hamta compete. So nashukuru Mungu sababu ya mwenzetu kutoka sehemu ya Brazil ambaye aliasimu hiyo mask blindfolder kufunga macho. Nashukuru Mungu kwa sababu ya hayo mambo ambayo ametufanyia siku ya leo.
Wakati huo huo, mpiga makasia Asiya Mohammed alimaliza watano kwenye shindano lake na hivyo basi kufuzu kwa raundi ya pili hapo kesho. Nikiripotia KBC Michezo kutoka Tokyo, Japan, mimi ni Elina Shiveka.